Watu wameanza kupotea tena. Wale mulipigwa picha na Faruk manzee ni kunoma. So huyu jamaa alikuwa kwa hiyo mkutano na mabeshte zake kadhaa, na of course walikuwa na boo Ruto, na everyone pale alikuwa na boo Ruto, so hatuwezi mlaumu sana. After ile mkutano, yeye na mabeshte zake kila mtu alienda kwake manze. Na the next day jamaa anaamka asubuhi mapema sana as usual kwenda kazi, but jioni inafika hajarudi kwa nyumba. Bibi anashangaa nini inafanyika, anapigia mjamaa, jamaa simu ni mteja. Anapiga simu kwa kazi huko mahali jamaa anafanyanga, inasemekana jamaa hakufika kwa kazi. Meaning jamaa alichukuliwa tu mahali katikati ya barabara na akapotezwa. Siku 3 zimeisha sasa manzee, jamaa hapatikani. Na nilijiuliza mbona Faruk na hiyo cheo yako nayo, jamaa anaweza piga hadi Kindiki makofi na hakuna mtu anaweza muuliza. But the guy alidecide assume wale makamera operator wote walikuwa pale, akachukua kamera mazee, na alikuwa anataka picha zitokee fiti mazee hadi anainama chini. Kumbe mjamaa kuna watu walikuwa wanamulika na hawa watu wameanza kupotezwa sasa. Kasongo amerudia ile mambo yake mazee, system ni ya majambazi hii.